Washwa pale mbele pale, ule moto ukaja ukafika katikati ukazimika, lakini baadaye ukaja kuwashwa hivi ambapo ukazunguka kwenda nyuma ya jengo, ambapo sasa ndio jengo. Kulikuwa na mabomba yapatayo 72 ya Chaliwasa ambayo ilikuwa kwa ajili ya mradi wetu wa maji, kusambaza maji Chalinze. Kwa hiyo mabomba yale actually yameungua yote. Lakini sasa mabomba yale wakati yanaungua, unajua yapo karibu na dirisha la ofisi kwa nyuma. Kwa hiyo ndio moto ukashika kwenye dirisha la kule nyuma kwa ofisi yangu, ndio sasa ukaingia ukaunguza hiyo roof, ndio baadaye sasa moto ukasababisha madhara kama ambavyo tunayaona hapo nyuma. Lakini pamoja na hilo pia watu waliokuwa majirani na baadhi ya viongozi hapa wamesaidia kuokoa baadhi ya vitu, na vitu vilivyookolewa ni kama ifuatavyo. Kuna viti 12 ambavyo vingine vilikuwa kwenye ofisi ya mikutano, vingine katika ofisi mbalimbali ambazo zilikuwepo. Lakini pia kiti benchi kimoja, kulikuwa na vile viti ambavyo virefu vile ambavyo vilikuwa vina siti tatu, kile nacho kimeokolewa. Kuna kabati kubwa mbili ambazo zilikuwepo katika reception pale kwa ajili ya kuwekea kumbukumbu au document mbalimbali zimeokolewa. Lakini pia kuna meza ndogo mbili zilikuwa zimefanikiwa kuokolewa. Lakini meza kubwa tatu tumefanikiwa kutoa ile nini tuseme si ndio baraza au nitaje ile ya juu ile ndio imefanikiwa kuondolewa, lakini ile miguu imeungua yote. Kwa hiyo tuna meza tatu kubwa ambazo zimeondolewa kiti cha juu na baadhi ya nyaraka ambazo zilikuwa hapo ndani. Lakini pia tumepoteza kompyuta zilikuwa ndani, zilikuwa mbili, zimeharibika zote, zimeungua kabisa. Na kwenye store yetu kulikuwa na AC ambayo tufunge kwenye ofisi ambayo tumeshindwa kuondolewa. Lakini pia kuna vifaa baadhi ambavyo tumechukua kwa ajili ya facilitate zetu ambazo zimeungua kabisa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba wenzetu wa ofisi ya mkurugenzi